Karibu kwenye simulizi ya Machozi ya Rohoni. Mwandishi ni Aziz Hashim. Jina langu ni Onesimo Sangalali. Ni kuhusu issue ya shemeji yako. Najua jana tulielewa na kuongea mambo mengi sana. Hebu nipe msimamo wa nini cha kufanya, maana naona baada ya kuzungumza na nyie angalau nimeanza kupata mwanga ndani ya kichwa changu. Nenda nyumbani kwao, kazungumze na mama yake na umweleze mambo yote anakufanyia, na mwisho mweleze kwamba huhitaji kuendelea kukaa naye kwa sasa. Atazipata salamu hizo kutoka kwa mama yake, aliniambia Joel, ushauri ambao uliniingia vizuri sana ndani ya kichwa changu. Nilijiandaa asubuhi hiyo hiyo. Baada ya kumaliza nikiwa najiandaa kutoka, nilikumbuka kwamba tayari Clarence alikuwa amenirekebishia simu yangu na kuiunganisha na simu ya Joanna ili niwe na uwezo wa kuwa naona kila kinachoendelea kwenye simu yake. Sijui ni nini kilichokuwa kimetokea kwenye moyo wangu, lakini huwezi kuamini kwamba sikutaka kushughulika nayo kwa wakati huo. Niliona kama nitazidi kujichanganya kabisa kichwa changu, kwa hiyo nikaachana nayo na safari kuelekea Magomeni, nyumbani kwa kina Joanna ilianza. Nilimkuta mama yake akiwa nyumbani, tukasalimiana kwa uchangamfu, huku na yeye akinishangaa kwa sababu haikuwa kawaida. Kawaida asubuhi hiyo nilitakiwa niwe kazini. Sikutaka kupoteza muda, moja kwa moja nilienda kwenye hoja ya msingi, nikamweleza kila kilichokuwa kinaendelea kwenye maisha yangu na mwanaye Joanna. Tofauti na mwanaye, mama yake Joanna alikuwa mpole na mstaarabu sana. Usingeweza kuamini kwamba huyo ndio alikuwa mama yake aliyemzaa. Alisikitika sana na kusema anashindwa kuelewa kwa nini Joanna anamdhalilisha kiasi hicho. Muda huo huo akampigia simu na kumweka loudspeaker. Uko wapi? Nyumbani kwangu. Vipi, mbona unaniuliza kiukali hivyo mama? Nyumbani kwako wapi? Kinondoni. Kwani nina makazi mengine jamani? Unajua usijifanye mjanja sana, nipo na mumeo hapa na anakusikia unachokisema. Una siku ngapi hujalala nyumbani kwako leo? Unaweza kuniambia uko wapi? Mama, nakuomba achana na huyo bwege, alisema Joanna kisha akakata simu. Huwezi kuamini, wala sikujisikia vibaya kama nilivyokuwa ninajisikia hapo mwanzo. Masimango ya Joel na Clarence yalikuwa ni kama yameniamsha usingizini, nikaishia kucheka tu. Unaona anavyonidharau mama? Basi haina shida, nilitaka tu mwenyewe ujionee hali halisi, na kwa hiki kilichotokea mimi siwezi kuendelea kuishi naye. Akitoka huko aliko itabidi arudi tu hapa nyumbani, au atachagua mwenyewe sehemu ya kuishi, lakini simuhitaji kwa sasa, nilisema kwa sauti ambayo ilionyesha kutokuwa na chembe ya masiara. Mama yake alishindwa kujibu chochote zaidi ya kujinamia, akionyesha kuwa na mawazo mengi ndani ya kichwa chake. Hata wakati nikimuaga na kuondoka, alionyesha kuwa ni kama amechanganyikiwa kabisa. Nilitoka na kurudi mpaka nyumbani kwangu, huku moyoni nikijihisi ni kama nimeshusha mzigo mzito sana. Nilipofika nyumbani, kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kuanza kuondoa alama zote ambazo zinanikumbusha kuhusu Joanna. Nilijikuta nikipata nguvu ya ajabu ndani ya moyo wangu. Nikabandua picha za ukutani ambazo tulikuwa tumepiga mimi na yeye, nikazikusanya zote na kuziweka kwenye pipa la taka. Nilitoa vitu vyote ambavyo vilikuwa vinamhusu yeye pale sebuleni. Nikahamia chumbani ambako nako nilikusanya kila kitu chake na kufungia kwenye kabati lake. Sikuacha kitu, na nilitaka hata yeye mwenyewe akija ajue kwamba mimi sio yule bwege tena. Nilikusanya kila kitu, nikaacha vitu vinavyonihusu tu. Nilifanya hivyo nyumba nzima. Nilitoa kila kitu ambacho kilikuwa na uhusiano naye. Baada ya hapo nikaenda kuchoma moto baadhi ya vitu, zikiwemo baadhi ya nguo na zawadi za hapa na pale alizowahi kuninunulia siku za mwanzo za mapenzi yetu. Nikachoma moto na zile picha na kurudi ndani nikiwa mtu mwingine tofauti kabisa. Baada ya kurudi ndani, angalau sasa nilikuwa najihisi kuwa mtu mpya kabisa maishani mwangu. Nilienda tena kuoga, nikarudi na kujiandalia chakula, kisha nikakaa sebuleni nikiwa natazama runinga. Ni hapo ndipo nilipopata mawazo ya kuingia kwenye ile software ya kunisaidia kuona simu yake. Nilianza kwenye meseji, nilisoma zote kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho. Nikawa ni kama nimechokoza upya stress ndani ya kichwa changu. Kuna wakati nilikuwa nikitetemeka kuliko kawaida, nikiwa najiapiza kwamba naweza kuja kumdhuru vibaya sana Joanna. Nikiwa katika hali hiyo ya kuchanganyikiwa, nilianza kumfuadia mama yake meseji zote alizokuwa akichati Joanna na huyo mwanaume wake ambaye eti kwenye simu yake ndiye alikuwa amemsave kwa jina la my husband, mimi nikiwa hata sijaseviwa, yani ni namba tu. Joanna alionyesha kuwa kwenye mahaba mazito na mwanaume huyo. Kwa jinsi ilivyoonyesha, uhusiano wao ulikuwa wa muda mrefu kidogo, walishafanya mambo mengi pamoja. Muda mfupi baadaye mama yake alinipigia simu akaniuliza kuhusu hizo meseji, nikamwambia ni meseji za mwanaye Joanna anazowasiliana na huyo mwanaume wake wa nje.
Akaniuliza nimezipata wapi. Nikamjibu tu kwamba nina mbinu zangu zinazoniwezesha kuzipata, lakini ni meseji za kweli kabisa. Muda mfupi baada ya kukata simu, Joanna alianza kunipigia simu mfululizo. Sikutaka kupokea. Iliita mara ya kwanza mpaka ikakatika, ikaita mara ya pili, mara ya tatu, ya nne na kuendelea. Sikutaka kabisa kupokea, na kadri alivyokuwa anazidi kupiga ndivyo hasira zilivyokuwa zinazidi kuongezeka kwenye moyo wangu. Unasemaje wewe mbwa? Wewe usiniite mimi mbwa, hukunizaa wewe. Wewe ni mbwa tu Joanna, mbwa. Nilisema na kukata simu kwa hasira. Akapiga tena, nikawa nakata. Akipiga nakata, na kwa hasira niliamua kuizima kabisa. Nilikuwa na jazba kali sana ndani ya moyo wangu. Kuna wakati nilijuta kwa nini sikusikiliza ushauri wa Clarence na kuachana na mambo ya kufuatilia simu ya Joanna, kwa sababu mambo niliyoyaona yalinichoma mno roho yangu. Sijui kama katika historia ya maisha yangu nimewahi kuumia kiasi hicho. Kulikuwa na meseji nyingi ambazo Joanna alikuwa akimshukuru huyo bwana wake kwa penzi zuri alilompa. Kwa jinsi meseji zilivyokuwa nyingi, ilionyesha kwamba kumbe karibu kila siku walikuwa wakikutana na kufanya yao. Nilijaribu kuvuta kumbukumbu zangu nikagundua kwamba kwa karibu zaidi ya miezi 6 hivi iliyopita, Joanna hakuwa na mpango na mimi kabisa linapokuja swala la tendo. Kila nilipokuwa nikamhitaji faragha, alikuwa haishi visingizio. Mara atakwambia amechoka, mara atakwambia tumbo linamuuma, siku nyingine hata asemi kitu, unamkuta tu amenuna akiwa hataki kabisa mawasiliano na mimi. Hata katika zile siku ambazo nilikuwa namforce sana na kuamua kunipa haki yangu, haikuwa kama ilivyokuwa mwanzo. Alikuwa ni kama anatimiza wajibu tu. Yale mapenzi motomoto yaliyokuwepo mwanzo, zile mbilinge mbilinge za kwenye uwanja wa fundi seremala hazikuwepo tena. Alikuwa anafanya kutimiza wajibu tu, na inaweza kupita hata wiki 2 au 3 ndio ananipa haki yangu mara moja. Awali jambo hilo liliniumiza sana kichwa changu. Kuna kipindi mpaka niliwaza kwamba labda nitafute mchepuko ambaye atakuwa anakidhi haja za moyo wangu, lakini kila nilipokuwa nafikiri kumsaliti, nilikuwa najiona kuwa na hatia kubwa sana ndani ya moyo wangu, hivyo kuishia kuvumilia tu ndani kwa ndani, nikiamini ipo siku mambo yatakuwa kama zamani. Kumbe nilikuwa najidanganya, tena uongo mtakatifu. Joanna hakuwa na taimu na mimi kwa sababu alikuwepo mtu aliyekuwa anamchanganya kichwa chake. Na hili linapaswa kuwa fundisho kwa wanaume wote. Unapoona mkeo anaanza kuleta visingizio visivyo na kichwa wala miguu kwenye swala zima la unyumba, lazima kengele ya hatari iliye ndani ya kichwa chako. Upo baadhi ambao huwa wanakuwa wagumu kutoa ushirikiano kwa sababu mbalimbali, pengine za kiafya na kadhalika, lakini kwa asilimia kubwa mwanamke anapoanza kuchepuka huwa anapoteza kabisa msisimuko kwa mumewe, na hapo ndipo visababu visivyo na vichwa na miguu vinapoanza. Nilijiona mjinga sana kwa kushindwa kushtukia jambo hilo mapema kiukweli. Narudia tena kusema hakuna siku ambayo niliumia kama hiyo. Pengine Joanna angekuwa karibu yangu, ningeweza kufanya jambo ambalo lingeushangaza ulimwengu mzima. Haiwezekani mtu namgharamia kila kitu, kuanzia kula, mavazi, mahitaji ya msingi. Akiuma mimi ndio nahangaika naye hospitalini, lakini kumbe wakati mimi nikitoa kwa moyo wangu wote asali anarina mtu mwingine kwenye mzinga wangu. Ilikuwa ni ukatili wa hali ya juu. Niliwahi kusema na nasisitiza tena kwamba unapoona mwanaume anafikia hatua ya kufanya ukatili wa kutisha kwa mkewe, usikimbilie tu kuhukumu kwamba wanaume siku hizi wamekuwa wakatili. Fuatilia nini kinachosababisha. Pengine ukijua sababu, unaweza kuwa na mtazamo tofauti kwamba ukatili wa mwanaume unaongezeka kwa sababu ya ukatili wa wake zao. Niliendelea kuwaza kwa muda mrefu, kichwa changu kikiwa kimevurugika kabisa, mwili wote ukiwa umekufa ganzi. Nilijikuta nikimchukia mno Joanna, na kiukweli nilijiapiza kwamba kamwe siwezi kuja kuendelea naye tena kwenye maisha yangu. Baada ya kukaa kwa muda mrefu pale sebuleni nikiwa ni kama sanamu, nilichukua simu yangu na kuiwasha tena. Ukweli uliokuwa mbele yangu ulikuwa mchungu sana, lakini sikuwa na namna zaidi ya kukubali. Wanasema ni bora ukweli mchungu kuliko uongo mtamu. Nilipowasha tu simu, meseji mfululizo zilianza kuingia kwenye simu yangu. Zote zilikuwa zinatoka kwa Joanna, na huwezi kuamini, safari hii alikuwa akinivurumishia matusi ya nguoni. Alinitukana sana kwenye meseji, yani mpaka mambo mengi unajiuliza mara mbili mbili, hivi huyu ni mke wangu au kitu gani? Alifikia hatua ya kwanza mpaka kunidhalilisha kuhusu wanaume wangu. Akaniambia mimi si lolote, si chochote, na anajuta sana kuolewa na mtu kama mimi. Akaniambia ameipata furaha ya moyo wake, kwa hiyo hajuti kwa chochote.
Hata kama nimeamua kwenda kumharibia kwa wazazi wake, hajali chochote na kamwe hatarudi nyuma. Sikumjibu meseji hata moja. Akaanza tena kupiga, lakini sikutaka kupokea. Nilipoona anazidi kunisumbua, niliblock namba yake. Nilikuwa nahitaji utulivu wa akili yangu kwa sababu tulikokuwa tunaelekea kamwe hakukuwa kuzuri hata kidogo. Basi niliendelea kufuatilia mawasiliano yake, nikaingia WhatsApp ambako ndiko nilichoka kabisa. Kulikuwa na picha nyingi za ajabu ajabu, mke wangu akimtumia huyo mwanaume wake akiwa mtupu kabisa, na huyo mwanaume naye akimtumia za kwake. Hebu vuta picha, anajifungia ndani ya nyumba yangu juu ya kitanda changu, anajipiga picha za utupu, tena kwa kutumia simu ya gharama ambayo mimi nimemnunulia, kisha anamtumia mwanaume mwingine. Unaweza kupata picha halisi ya hali ilivyokuwa. Katika kupekua pekua nilikutana pia na picha nyingine ambazo walipiga wakiwa wawili, tena watupu kabisa. Kilichoniumiza moyo wangu ni kwamba kuna picha nyingine zilikuwa zimepigwa humo humo ndani chumbani kwangu. Kwa hiyo kumbe, mbali na uchafu wote aliyokuwa ananifanyia, alikuwa pia akimuingiza huyo mwanaume wake humo humo ndani kwangu na kufanya naye uchafu juu ya kitanda changu. Haya mambo yasikie tu kwa mwenzako, usiombe yakukute. Yanaumiza mno kiasi kwamba kama una roho nyepesi unaweza kuchukua hata kamba kujinyonga. Katika kupita pita pia niligundua kwamba walikuwa wakitumiana picha za nyumba ambayo ilikuwa inaendelea kujengwa. Sikuwahi kusikia hata siku moja kwamba mke wangu alikuwa anajenga nyumba, lakini huwezi kuamini, alikuwa akiwasiliana na huyo mwanaume eti wakawa wanapanga kwamba nyumba hiyo ikikamilika ndio watakapohamia na kuanzisha maisha yao mapya. Kengele ya hatari ililia tena ndani ya kichwa changu. Joanna hakuwa akifanya kazi yoyote na yale maelezo ya waliokuwa Joanna hakuwa akifanya kazi yoyote na yale maelezo waliokuwa wakitumiana ilionyesha kwamba yeye ndiye aliyekuwa akigharamia ujenzi huo. Swali likawa ni je, anapata wapi fedha za kufanyia hayo anayofanya? Mimi na yeye hatukuwa tumejenga, bali tulinunua kiwanja Bunju, na tulichokuwa tumekubaliana ni kwamba niombe mkopo mkubwa kazini ili mwezi Desemba ukifika, mwezi ambao kwa kawaida huwa anaenda likizo, tukaanze ujenzi wa nyumba yetu. Tulichokuwa tumepanga kabla ya mambo hayajaanza kwenda mrama ni kwamba siku tutakapoanza kujenga nitakuwa ni non stop mpaka nyumba iishe. Tayari mkopo nilikuwa nishachukua kazini miezi mingi tu nyuma. Kwa hiyo tulichokuwa tunakisubiri ilikuwa ni muda wa mimi kuchukua likizo tu ili tukamilishe malengo yetu. Mkopo wenyewe niliochukua haukuwa wa kitoto. Nilikopa shilingi milioni 50 ambazo kwa mahesabu yake kutokana na mshahara niliyokuwa napata ningekatwa kwa karibu miaka 3.5 ili kumaliza. Sikuona kama ni tatizo kwa sababu hata kama nakatwa mshahara kazini, lakini si tayari nitakuwa nimehamia kwangu na kufanya jambo kubwa. Ni hapo ndipo nilipopata wazo la kwenda kuangalia fedha zangu benki. Niliinuka haraka haraka na kwenda chumbani kwangu, nikafungua kwenye drawer ambayo kadi yangu ya benki huwa inakaa. Haikuwepo. Nilipekua huku na kule, wala haikuwepo. Nilishtuka almanusura nianguke na kupoteza fahamu. Kadi yangu iko wapi? Sikuwa na majibu. Kwa bahati nzuri nilikuwa nimejiunga na huduma ya sim banking ambayo inakuwezesha kufanya miamala ya kibenki kwa kutumia simu yako. Haraka haraka nikaingia na kuangalia salio. La haula. Kati ya shilingi milioni 50 nilizokuwa nimeingiziwa benki, kulikuwa kumebaki shilingi milioni 2 tu. Nilijikuta nikishikwa na tumbo la kuendesha ghafla. Nikakimbilia maliwatoni huku nikiwa ni kama siamini. Nilikaa kwa muda mrefu sana. Baadaye nilitoka, nilijiandaa haraka haraka na lengo langu lilikuwa ni kwenda benki kuhakiki kama nilichokiona ndicho kilichokuwa kimetokea. Mwili haukuwa na nguvu kabisa, lakini ilibidi nijilazimishe. Ilikuwa ni lazima niujue ukweli tena haraka iwezekanavyo. Nilichukua bajaji na kumwelekeza dereva kunipeleka mpaka Mnazi Mmoja kwenye tawi kubwa la benki niliyokuwa nikiitumia. Njia nzima akili zangu zilikuwa ni kama nimepigwa na shoti ya umeme. Hatimaye nilifika moja kwa moja, nikaomba kuonana na meneja, na kwa bahati nzuri ni kwamba hakukuwa na mlolongo wote mrefu. Nilipoingia ofisini kwake, nilitaka nieleze imekuwaje katika fedha zangu zilizokuwa benki zibaki shilingi milioni 2 tu, wakati sikuwahi hata siku moja kwenda kutoa fedha. Uzuri ni kwamba teknolojia huwa haidanganyi. Alinitaka nisubiri kidogo, akaanza kubofya bofya kompyuta yake, kisha nikamsikia akimpigia simu mtu wa upande wa pili na kumpa maelezo ya nini cha kufanya. Muda mfupi baadaye aliniita na kunitaka nitazame kwenye kompyuta yake. Huyu unamjua? Aliniuliza huku akinionyesha picha ya video ya mtu akitoa fedha kwenye ATM. Alikuwa ni Joanna. Ndio, ni mke wangu. Na huyu mwingine unamjua? Alisema huku akinionyesha picha nyingine. Nilitambua haraka haraka kwamba ndio yule mwanaume ambaye nimekuta picha zake akiwa na mke wangu kwenye simu.
Nikatingisha kichwa kuonesha kwamba namjua. Akaniambia rekodi zao zinaonyesha kwamba hao wawili ndio walikuwa wakitoa fedha benki kwa kutumia kadi ya ATM, sio kadi bandia, kadi yangu. Alionyesha rekodi zote kuanzia siku walipoanza kutoa kwa mara ya kwanza na kiwango walichotoa. Akawa ananionyesha kwa ushahidi wa picha za video kila kitu, na mara ya mwisho kwenda kutoa ilikuwa ni jana yake tu. Hata sikumbuki niliondokaje pale benki. Nilikuja kujikuta nikiwa barabarani, magari yakinipigia honi kwa nguvu. Nikashtuka kugundua kwamba kumbe nilikuwa nikitembea katikati ya barabara huku nikiwa sijitambui kabisa. Utagongwa bro, ina maana magari huyaoni? Alisema mwanaume mmoja huku akinishika mkono na kunivusha upande wa pili wa barabara. Ilibidi nikae chini kwa sababu nilikuwa hata sielewi nini kinachoendelea. Vipi kwani? Nashukuru kwa msaada wako, unaweza kuniitia bajaji tafadhali? Nilimwambia yule msamaria mwema ambaye alinikazia macho kwa sekunde kadhaa, kisha akatingisha kichwa chake kuonesha kusikitika, japo alikuwa hajui chochote kinachoendelea. Nadhani hali aliyoniona nayo ilimfanya aelewe kwamba nipo kwenye matatizo makubwa sana. Machozi yalikuwa yananitoka huku mwenyewe hata nikiwa sina habari. Macho yangu yalikuwa mekundu sana na kuna donge kubwa sana lilikuwa limenikaba kooni kiasi cha kunifanya niwe kama mwenda wazimu kabisa. Sijawahi kutamani kuyakatisha maisha yangu, lakini huwezi kuamini, siku hiyo nilitamani kujiua. Nilitamani kuyakatisha maisha yangu ili kuepuka aibu kubwa iliyokuwa mbele yangu. Muda mfupi baadaye, yule msamaria mwema alinitia bajaji, akaniuliza ninapoelekea, nikamtajia na akanisaidia kuniinua na kunipakiza kwenye bajaji. Nikaondoka eneo hilo huku nikiwa bado hata sijielewi. Sikuwa najua hapo ni wapi na nimetokaje kule benki na nilikuwa naelekea wapi. Nikaegemea kwenye siti ya bajaji huku machozi yakizidi kumwagika kwa wingi. Safari iliendelea na baadaye sauti ya yule dereva wa bajaji ndiyo iliyonizindua kutoka kwenye ile hali. Unashukia Kinondoni ipi bro? Alisema hivyo. Niliinua kichwa na kutazama nje. Nikagundua kwamba tayari tulishafika Kinondoni. Nikashangaa nimefikaje bila mwenyewe kujielewa. Nilimwelekeza sehemu ya kuingia, kweli akanipeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwangu. Nikateremka na kuingiza mkono mfukoni kwa lengo la kutaka kumlipa yule dereva wa bajaji, lakini akaniambia kwamba alishalipwa na yule mtu aliyenipakiza. Nikamshukuru sana na kumuuliza kama anamfahamu. Ndiyo, ukifika pale kijiweni ulizia tu kwa ustadh, ni mtu poa sana, kila mmoja anamfahamu, aliniambia. Nikamshukuru huku nikijitahidi kuliingiza kichwani jina hilo, kwani alikuwa amenisaidia sana na siku zote huwa napenda sana kumshukuru mtu akinisaidia. Niliingia ndani huku nikijihisi kuchanganyikiwa kabisa. Nilianza kukitazama kila kitu, utafikiri ndio nilikuwa naingia kwa mara ya kwanza kwenye nyumba hiyo. Japokuwa kufuatilia message kwa Joanna kulinisababishia maumivu makali sana yasiyoelezeka ndani ya moyo wangu, lakini nilikuwa nimejua kitu kikubwa sana ambacho pengine nisingekuja kukijua maishani mwangu kama nisingechukua uamuzi huo. Nilienda kukaa kwenye sofa na kutoa simu yangu. Kwa mara nyingine nikaamua kurudi na kuanza kuchunguza kwa makini kuhusu ile nyumba. Nilifuatilia meseji moja baada ya nyingine walizokuwa wakitumia na WhatsApp kuhusu nyumba hiyo. Nilishtuka zaidi mara baada ya kugundua kwamba kumbe Joanna alivyokuwa hana akili kichwani, hata hati zote zilizokuwa zinahusu kiwanja na nyumba zilikuwa zimeandikwa kwa jina la mwanaume. Nadhani yeye alifanya hivyo akiwa anajua kwamba ananikomoa, lakini akili za haraka haraka zilinituma kuamini kwamba kuna mchezo mwingine ulikuwa ukichezeka, yaani mchezo juu ya mchezo. Niligundua mambo mengi sana siku hiyo kiukweli. Nilishinda nikiwa kama mgonjwa kabisa. Nilikuja kuchangamka jioni baada ya Joel kunipigia simu na kuniuliza mahali nilipo. Nikamwambia kwamba nipo nyumbani. Akataka eti tukajichanganye tena kwenye starehe kama jana yake, wazo ambalo nililikataa. Basi nakuja hapo nyumbani, sipo mwenyewe? Aliniuliza, nikamjibu kisha nikakata simu. Ili kusikia kwamba Joel anakuja ndio angalau nikapata nguvu ya kuamka na kwenda bafuni kuoga. Kisha nikajiweka vizuri na kuwasha runinga pale sebuleni. Sikutaka nikute nikiwa nimepoza, kwa hiyo nikajitahidi kuchangamka.